Kwa niaba ya bodi ya ukurugenzi, management, watumishi wenzangu kutoa pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Magufuli kwa mafanikio makubwa yanayopatikana kitaifa, lakini pia katika taasisi mbalimbali. Sasa kupitia taasisi yetu hii, kwa kuanzia serikali kupitia mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali katika kipindi cha miaka 4 imewekeza sana hasa zaidi kwenye kuimarisha vifaa na vitendea kazi, kwa maana ya mitambo mikubwa ambayo tunaita kwa lugha ile ya wenzetu specialized equipment, lakini pia imewekeza katika ujenzi au upanuzi wa shughuli, ujenzi wa baadhi ya majengo kwa kanda na pia ununuzi wa vifaa vya TEHAMA. Katika kipindi cha miaka 4 hasa kuanzia mwanzoni mwa 2016 hadi sasa, mamlaka hii imeweza kununua mitambo mikubwa mipya 9. Na mitambo hii mipya ina uwezo wa kufanya uchunguzi wa sampuli zinazohusiana na dawa za kulevya, vyakula, dawa za binadamu, mifugo, viambata vya sumu, masalia ya viuatilifu, bidhaa za viwandani, uchafuzi wa mazingira, na kuweza pia kubaini aina ya madini yaliyoko kwenye udongo au kemikali zilizopo kwenye udongo, uchunguzi wa vinasaba vya binadamu. Pia vile vile mambo ya mafuta yanayohusiana na mafuta ya kula na ubora na usalama kwa watumiaji. Aidha, miundombinu ya majengo katika lengo la kusogeza huduma karibu na wananchi, mamlaka yetu ina kanda 6. Na kanda ya kwanza kabisa ambayo inachukua eneo kubwa la ufanyaji kazi au huduma, utoaji wa huduma kwa wananchi ni kanda ya Mashariki ambayo iko hapa Dar es Salaam na inahudumia mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tuna kanda zingine ambayo kanda ya Ziwa ambayo ofisi zetu ziko pale Mwanza, kanda nyingine iko Arusha inahudumia kanda ya kaskazini, na nyingine iko kusini, na nyingine iko nyanda za juu kusini. Lakini hapa hasa serikali imewekeza katika kanda ya nyanda za juu kusini kwa kuweka jengo pale, na kanda ya Arusha tumeweza napo kuweka jengo katika kipindi hiki na pia kufanya ukarabati katika maabara ya uchunguzi wa vinasaba hapo makao makuu. Lakini sambamba na hilo pia imeweza kuweka vyombo vya TEHAMA ikiwemo hasa vile vinavyoonyesha usalama, vitu kama kamera. Katika hivi vyote ninavyovizungumzia, serikali imewekeza hapa kiasi cha shilingi bilioni 6.5, zaidi ya bilioni 6.5. Kwa hiyo huu kwa kweli kwa uchunguzi wetu wa kimaabara tunashukuru serikali imeweza kuwekeza kupitia mamlaka hii. Eneo la pili, kama mnavyofahamu, teknolojia inakuwa kwa kasi. Ufanyaji kazi nao inabidi utumie teknolojia kuongeza tija. Kwa hiyo kwenye mamlaka yetu katika kipindi hiki tumeweza kuongeza matumizi ya mifumo ya kielektroniki kwa maana matumizi ya TEHAMA. Kabla ya 2016 hatukuwa na mfumo kama mfumo wa usajili wa wadau wa kemikali kupitia mtandao. Lakini sasa hivi tumeweza kujenga kutumia wataalamu wa ndani tukishirikiana baadhi ya taasisi za kwetu wenyewe hapa za Kitanzania na kuweza kujenga mfumo huu ambao umeanza kutumika Aprili mwaka huu. Tuna mifumo mingine ya usimamizi wa mambo ya fedha. Msimu wa usimamizi wa fedha ambao unajulikana nadhani kwa vyombo karibu vyote au taasisi za serikali unaitwa Epica version 10. Lakini pia tumeweza kujenga mfumo wa kimanagement wa nyaraka za ofisi. Lakini tuna mfumo pia tumeanza kutumia mfumo wa serikali mfumo wa malipo ya serikali kwa maana ya GPG. Na hapa sasa tukiangalia hii mifumo yote katika suala hili la matumizi ya TEHAMA, tunaona imesaidia sana kuongeza ufanisi wa kutoa huduma za vibali vya kemikali kwa njia ya mtandao, udhibiti wa kemikali, udhibiti wa rasilimali fedha, lakini pia kupunguza matumizi yasiyo ya lazima hasa ya paperwork kwa maana ya karatasi. Tangu tumeanza ile Aprili mwaka huu tumeweza kusajili wadau 1148 kati ya wadau tuliotarajia mpaka kipindi hiki 2500. Lakini vile vile kupitia njia hii ya elektroniki tumeweza kutoa vibali Kwa wadau wanaojishughulisha na biashara ya kemikali 1894. Kabla ya mwaka 2016 tulikuwa na watumishi wasiozidi 210. Kwa hiyo hadi sasa serikali imekuwa ikitupa watumishi kwa kuzingatia majukumu yetu tunayotekeleza, ambapo hadi kufikia mwezi Novemba huu mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ina watumishi 293. Sasa ukilinganisha kutoka 2003 mpaka leo 293, hapa katikati mwaka jana, mwaka juzi serikali imeweza kutupa vibali vya kuajiri watumishi ili kuweza kutekeleza majukumu ambayo sheria baada ya kutungwa imeyaweka. Na ongezeko hili ni ongezeko kama la asilimia 44 hivi. Sasa ile ongezeko limesaidiaje la watumishi kwa maana ya wataalamu? Limetusaidia sana kujiimarisha katika usimamizi hasa wa udhibiti wa matumizi ya kemikali au katika kuhakikisha matumizi salama ya kemikali. Na mamlaka yetu inafanya kazi katika mipaka, katika bandari, bandari kavu na bandari kama tunavyofahamu. Lakini nchi yetu ina mipaka mikubwa ambayo kemikali zinaweza kuingia au kutoka kama vile Tunduma, Mtukula, Namanga, Rusumo, Holili, bandari ya Tanga, Sirari, Kigoma na Kabanga. Sasa kulingana na ongezeko hili la watumishi imetusaidia sisi kusogeza hii huduma karibu na wananchi kwa kuweza kupeleka watumishi kwenye mipaka hii ambao wanasaidia kwa kuwasiliana na zile ofisi za kanda zetu na hatimaye baadaye makao makuu. Baada ya ongezeko hii, kabla ya 2016 tulikuwa na watumishi 35 ambao wameandikishwa kwenye gazeti la serikali na ndio wanaotakiwa kutoa ushahidi. Lakini kulingana na idadi hii baada ya kuongezeka, tumekuwa sasa na watumishi wataalamu kwa maana ya wakemia 132. Hawa wote wameandikishwa katika gazeti la serikali na hawa wanashiriki katika kutoa ushahidi na kisheria wanaruhusiwa. Ongezeko hili pia la watumishi ndio limetusaidia. Hapo awali tulikuwa na ofisi kwenye kanda 4 tu, lakini pia kwa kuzingatia pia kwamba serikali yetu makao makuu yake mapya yako mkoani jijini Dodoma, kwa hiyo tumeweza pia kuanzisha kanda ya Dodoma ambayo ina matazamio baadaye ya kuwa ni maabara nzuri na ya kisasa kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Na kanda hii imesaidia sana kwenye majukumu yetu haya kuhudumia mikoa ya Iringa, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Singida na mkoa wa Tabora. Na pia tuna kanda nyingine ambayo iko kule Mtwara Kusini. Hii yote imetokana na serikali kuona umuhimu wa chombo hiki na kuweza kuongeza watumishi. Ukilinganisha na 2015-16 na 19-20 tumekuwa tukikagua maeneo kwa maana ya premises. Tumekuwa pia tukisajili wadau, tumekuwa pia tukitoa vibali. Maeneo yaliyokaguliwa kwenye mwaka 2015-16 ilikuwa ni 414, lakini mpaka sasa maeneo tuliyokagua ni 2406. Kwa upande wa usajili wadau tulikuwa tumesajili wadau 2129, lakini hadi sasa tumesajili wadau 3447. Lakini upande wa utoaji vibali kwa wale wanaojishughulisha na hizi shughuli, 2016 15 16 tulikuwa tumetoa vibali kwa wadau 20,284, lakini kwa sasa tumetoa vibali 32,383. Hii maana yake nini? Hii jukumu letu lile la usimamizi wa sheria umeimarika na ni rai yetu kwamba utaendelea kuimarika, lakini pia imetusaidia sana kutekeleza maagizo ya serikali kuu, kwa maana ya kwamba kwenye mipaka mikubwa na bandari ukaguzi ufanyike masaa 24 kila siku, kwa maana kwa siku 7. Kwa hiyo hii maongezeko haya yanatokana kuwepo kwa watumishi, lakini pia sisi tumeweza kuwa tunatekeleza haya maelekezo ya serikali ya kufanya ukaguzi masaa 24. Tumeweza kuweka mpango wa usindikizaji wa usafirishaji wa kemikali zile ambazo kemikali hatarishi, kemikali taka na kemikali hatarishi.
Kwa mfano kemikali inayoitwa ammonium nitrate na sodium cyanide. Hizi zinasafiri sana kwenda kwenye migodi kwa matumizi. Sasa hii zinaposafirishwa zinasindikizwa. Wanahabari, eneo jingine ambalo serikali yetu ya awamu ya tano inatilia msisitizo kwetu sisi kama vyombo vyake ni kuweka mazingira wezeshi kwa wafanyabiashara wetu. Sasa katika kuchangia hilo na juhudi za serikali kuelekea uchumi wa viwanda, mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali imeweza kupitia sheria yake ya usimamizi wa kemikali, na kama ambavyo mtakuwa mlisikia kwenye bunge la bajeti la mwaka huu kupitia Mheshimiwa Waziri wa Fedha, jumla ya tozo 17 ambazo mamlaka ilikuwa inazitoza hizi ziliweza kufutwa. Lakini pia jumla ya tozo 8 zimeweza kupunguzwa, yani kwa maana ya ile kiasi chake. Na juhudi hizi ni zote zinalenga kuwezesha au kuboresha mazingira ya kufanya biashara Tanzania kama ambavyo serikali yetu imekuwa ikisisitiza, na ni katika maeneo ya kupunguza mrundikano pia wa mizigo bandarini na kuwapa wafanyabiashara unafuu. Lakini pia katika eneo hili la udhibiti wa kemikali, ndugu wanahabari, mamlaka yetu imefanya mapitio ya marekebisho ya sheria ya kemikali za viwandani na majumbani namba 3 ya mwaka 2003 kwa kufanya maboresho kwenye kifungu cha 43 sehemu ya 11 ikilenga kuruhusu uingizaji wa kemikali katika ujazo mkubwa usiokuwa kwenye vifungashio. Eneo jingine ambalo hasa kulingana na majukumu yetu ni kasi ya uchunguzi wa sampuli zinazoingia maabara. Eneo hili ukiangalia mwaka 2015-16 sampuli zilizoingia maabara na zikachunguzwa zote na kutolewa matokeo zilikuwa 34,937. Lakini mwaka 2018-19 sampuli zilizoingia maabara ni 82,508 na uchunguzi wake umekaribia kwa asilimia karibu 95. Tunasema ongezeko hili limetokana na usimamizi thabiti wa sheria zinazosimamiwa na mamlaka, lakini pia na taasisi zingine za serikali ambazo zinajumuisha matukio tuliochunguza kama vile majanga, lakini pia uongezaji wa wataalamu na uongezekaji wa mitambo. Mamlaka yetu katika kipindi hiki cha miaka 4 imeweza kushiriki kwenye matukio makubwa, niseme hapa hasa manne, ukiacha yale ya nyuma nyuma 2016. Moja, kama mnavyokumbuka, tulipata tatizo la kuzama kwa meli kule Mwanza, kule Ukerewe, MV Ukerewe. Mamlaka yetu iliweza kushiriki katika utambuzi wa miili iliyoharibika. Kati ya sampuli au watu waliojitokeza kwamba wanahitaji ndugu zao 39, tuliweza kuchunguza, no, kati ya watu 12 tuliweza kuchunguza na kubaini au kufanya utambuzi wa miili 10. Hilo ni eneo la kwanza. Lakini sambamba na hilo, mwaka jana kulitokea ajali kule Tarime, kule Mara, mkoa wa Mara, eneo la Komaswa. Ajali ambapo vibasi viwili viligongana na kuweza ndugu zetu kupoteza maisha pale. Katika miili ile ambayo ilikuwa haikutambulika 14, kupitia teknolojia ya vinasaba tuliweza kuchunguza na kubaini uhusiano na ndugu waliojitokeza, na hivyo kupelekea taarifa kwa ndugu wa watu wa marehemu waliopotea kuweza kufanya taratibu zote za kimila kadiri ya desturi na mila za Kitanzania. Kulikuwa pia na ajali ambayo ni kubwa ambayo wote mtakuwa mlishuhudia kule Morogoro, iliyotokana na kulipuka kwa lori lililobeba tengi la mafuta. Ajali iliyotokea tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu, ambapo ndugu wengi walipoteza maisha. Mamlaka yetu kupitia kazi yake ya uchunguzi wa vinasaba kuangalia ulinganifu na ndugu wanaojitokeza, kati ya miili 69 ambayo tulikuwa makaburi yale yamezikwa kwa kufuata namba, mpaka sasa miili 61 imeweza kutambulia, ndugu wameweza kutambua ndugu zao na kuweza kutimiza taratibu. Lakini baada ya pale pia kulitokea lori la Dangote njia ya Kibiti ambapo lilipata ajali na ndugu watu watano walipoteza maisha, na ndugu wakajitokeza, ndugu watatu wakajitokeza kwamba wao ndugu zao wamepotea kwenye ile ajali. Kupitia uchunguzi wa kimaabara, hasa teknolojia ya vinasaba, tuliweza kubaini ndugu watatu na ndugu zao, au wengine walikuwa hawajajitokeza. Sasa eneo hili sisi kwetu kama chombo cha serikali tunaona ni mafanikio makubwa. Tunaweza kuwa tukizungumza hapa, tunazungumza kwa ufupi sana, lakini teknolojia hii ni teknolojia ya kisasa na teknolojia nyeti ambayo inahitaji umakini mkubwa, lakini yote haya yamefanyika ndani ya maabara za serikali hapa kwa kutumia wataalamu wa kwetu hapa nchini bila kuhusisha wataalamu wa nje ya kwetu. Kwa hiyo mamlaka yetu imefanikiwa sana kwenye hili la uchunguzi wa mambo yanayotokana na majanga. Katika kipindi hiki cha miaka 4, mamlaka yetu imeweza kushiriki katika majaribio ya kujipima umahiri kwa kufanya mitihani inayotolewa na shirika linaloitwa United Nations Office of Drugs and Crime, ambapo eneo hilo hasa zaidi tunafanya kuhusiana na madawa ya kulevya na viambata vya sumu. Lakini pia shirika ambalo ni Organization for the Prohibition of Chemical Weapons, ile la shirika linalohusiana na uzuiaji wa silaha za maangamizi. Eneo hili pia tunafanya sana kujipima kwenye mambo yanayohusiana na madawa ya kulevya. Lakini tuna shirika jingine ambalo liko barani Afrika, Southern African Development Community Accreditation Services, shirika linalotoa huduma za utoaji wa ithibati ndani ya jumuiya za maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika. Kwenye eneo hili tumeweza kufanya kujipima katika umahiri kwenye maabara yetu ya mazingira, chakula na microbiolojia. Lakini pia tuna shirika jingine tunashirikiana nao, tumeweza kufanya mitihani yao linaloitwa Collaborative Testing Services Forensic. Hili ni shirika la Kimarekani na hawa tunafanya mitihani ya kujipima umahiri kwenye uchunguzi wa teknolojia ya vinasaba. Tunaita haya ni mafanikio kwa sababu katika majaribio haya yote kwa upande wa DNA, kwa maana maabara kwa uchunguzi wa vinasaba, katika majaribio manne tuliyofanya yote tumeweza kupata 100%. Na inafanyikaje? Tunaletewa sisi sampuli au vielelezo ambavyo hatuvijui, lakini tunavifanyia uchunguzi na kupeleka kupata majibu. Na matukio ya yale mengine ni asilimia kuanzia 90 na kwenda juu. Sasa hili ni eneo ambalo tunafikiri limesaidia sana kujenga umahiri na kufanya mamlaka yetu iweze kukubalika kitaifa na kimataifa. Inayoambatana na huu ufanyaji wa mtihani ya majaribio au ya kujipima umahiri, imebidi pia tupeleke wataalamu wachache kwenye hayo maeneo waweze pia kujifunza na baadaye kuleta ujuzi nyumbani. Kwa hiyo katika kipindi hicho tumeweza kupeleka watumishi 15 kwa kuangalia maeneo. Tunaliona sisi ni mafanikio. Katika kuimarisha utaalamu tumefanya na kozi za muda mfupi, za muda mrefu, lakini yote kwa ujumla mafunzo tumeweza kutoa kwa watu 693 tofauti na 234 ambayo ilifanyika kabla ya mwaka 2016. Kwa hiyo kumekuwa na ongezeko katika eneo hili. Kwa hiyo tunaimarisha vifaa, lakini tunaimarisha pia umahiri wa wataalamu. Eneo jingine, ndugu wanahabari, sheria inayoiunda mamlaka inasisitiza sana utoaji wa. Kwa mwaka 2016, 15, 16 tuliweza kutoa mafunzo kwa wadau 2644, wakati kwa mwaka 2018 19 tumeweza kufikia wadau 11,598. Na ongezeko hili ni kutokana na kuimarisha eneo la mafunzo kwa wadau. Mfano, tumekuwa tukitoa kwa wadau wanaojishughulisha na kemikali, jeshi letu la polisi, madaktari, wanasheria, wachimbaji wa madini. Na idadi hii imefikiwa kupitia njia mbalimbali, ikiwepo pia kupitia vyombo vya habari mbalimbali, kupitia ushiriki kwenye maonesho mbalimbali na makongamano. Kwa hiyo eneo hili tunafikiri Tuwashukuru sana Habari Maelezo kwa sababu shughuli zetu na tunachokifanya zinakwenda kwa haraka sana kupitia vyombo vya habari. Kumekuwa na ongezeko katika mapato ya mamlaka. Kwa mwaka 2015-16 tulikuwa tunakusanya kwa mwaka shilingi bilioni 9.4.34, lakini hadi mwaka huu wa fedha tumeweza kuongeza ukusanyaji baada ya kuongeza hiyo miundombinu kufikia bilioni 24.246 kutoka bilioni 9 hadi 24. Tunafikiri hili ni fanikio, na ongezeko hili limesaidia sana hasa zaidi katika kuimarisha miundombinu ya uchunguzi wa kimaabara. Mitambo inayotumika kwa kweli ni gharama, vitendanishi na vitendea kazi ni ghali sana vya kikemikali, lakini pia uwekaji wa mifumo ya TEHAMA na ujenzi wake pia ni ghali, lakini pia kuna ukaguzi, kuna usindikizaji, kwa hiyo kunakuwa na vyombo vya usafiri. Mamlaka imeweza pia kuongeza vyombo vya usafiri. Kwenye uchunguzi wa maabara, eneo jingine ambalo tunafikiri la mafanikio ni katika kushirikiana na taasisi za tiba kwa ajili ya utoaji wa ushauri wa kitaalamu hasa kwenye tiba. Tumeweza kuwa pia tunafanya uchunguzi kwa wagonjwa au watu wanaohitaji huduma ya kutoa na wale wanaohitaji huduma ya kupokea figo. Lakini pia vile vile kama mnaweza kuwa mnafahamu, kuna watoto wanaoweza kuzaliwa na jinsi mbili, ya kike na ya kiume. Sasa maeneo haya tumeshirikiana sana na hospitali yetu ya Muhimbili, na kwa upande wa wagonjwa walioweza kufikia kwa kipindi hiki wameweza kufikia 48. Tunafanya, tunafanikiwa, tunapata matokeo na tunashauri wenzetu ili wafanye tiba sahihi. Na kwa upande wa jinsi tawala hizi zimefika kama 29. Baada ya kusema haya, tunafikiria sasa nini tunafanya. Eneo mojawapo ni kuendelea kuimarisha mahusiano na taasisi zinazotoa huduma za afya hasa katika matibabu ya kisasa yanayohusisha teknolojia ya vinasaba, utambuzi wa jinsi kama vile utambuzi wa jinsi tawala na upandikizaji wa figo. Lakini pia sasa hivi tunafikiri tuendelee kushirikiana na taasisi za kitaaluma katika kufanya tafiti kwenye maeneo ambayo yamekuwa pia yanasumbua, hasa ukizingatia pia kwamba sisi tuko pia chini ya usimamizi wa Wizara ya Afya. Eneo jingine ambalo tunatilia mkazo sana ni eneo la uanzishwaji wa kanzidata ya vinasaba ya taifa. Eneo hili ni muhimu sana kwa sababu ya taarifa ambazo zinaweza kuhitaji ulinganifu au ulinganishi wa taarifa zilizopo za vinasaba vya binadamu na matukio yanayojitokeza. Kwa hiyo sisi tuna kipaumbele pia cha kuimarisha au kusogeza huduma katika ngazi ya kanda kwa kuanza kujenga maabara. Kwa sasa tuna Mbeya, tuna Mwanza, tuna makao makuu, lakini tuna huko kwingine kote Arusha. Kwa upande wa Arusha kule sasa hivi tumekamilisha jengo awamu ya kwanza, jengo zuri na la kisasa. Awamu ya pili ni kuweka sasa vifaa vya uchunguzi ili shughuli ambazo zingebidi kuja Dar es Salaam au Mwanza ziweze kufanyika pale. Taendelea pia kuhuisha ithibati ya mifumo ya kimanagement ya mamlaka lakini na ya maabara zetu, na kwa sasa tuna ithibati ya maabara ya chakula na zingine, lakini imehuishwa mpaka mwezi huu Novemba, ila tunataka maabara zetu zote tuweze kuhuisha ili ziwe na ithibati na hatimaye kutoa matokeo yanayotambulika.